Ni wiki moja tu ilikuwa imepita, lakini afya yangu ilikuwa imedhoofika mno jamani. Mwili ulikuwa umekondeana, mbavu zilikuwa zinahesabika jamani. Six pack zilizojengeka kutokana na suruba ya kazi ngumu za kutafuta tonge zilikuwa zipo tena. Nguo nilizokuwa navaa ndio zilikuwa zikinitunzia siri yangu. Mazoezi yale ya kuvaa shati moja na kutokufunga vishikizo vitatu vya juu kuachia kifua kionekane, sikuwa navaa tena jamani. Sasa nilikuwa nikivaa nguo tatu, vesti, t-shirt na shati kwa juu, vilistili mwili wangu uliokuwa umedhoofika mno jamani. Mawazo ni shibe tosha kwa mtu aliyetendwa. Ndoto nyingi zimepotea jamani. Waliosema hatutadumu naona jinsi wanavyofurahia jinsi Mungu alivyotimiza ndoto zao jamani. Mapenzi, mapenzi, mapenzi ni nani aliyekuleta na kutufanya ututawale? Nimekuwa kama gari bovu lililokatika breki katika mteremko mkali. Nakiona kifo ndo kituo changu cha mwisho na kaburi ndio stendi nitakayoshukia baada ya safari hii jamani. Sio moyo wangu wala ubongo wangu uliotulia. Kila upande ulikuwa na maamuzi yake. Chuki ya moyo ilijionyesha dhahiri hasa ilipokuja swala la kukubaliana na maamuzi. Kuna itilafu ya ghafla iliyojitokeza katika mfumo wangu wa kufikiri na kupembenua mambo kwa kina. Moyo uliumia kwa ulivyotendwa. Uliamini kisasi ndio njia pekee itakayofuta machozi ya damu yaliyozamisha mboni za macho yangu kulia. Ubongo wangu uliniambia, Gray, wewe ni mwanaume, msamehe. Haya ni mapito tu, huenda haikuwa riziki yako. Hebu fanya kufuta kila kitu katika kumbukumbu zako, kuruhusu filamu ya maisha yako kupata kuendelea. Mvutano wa kulitafuta jibu sahihi ulifanya mpaka inagonga saa 10 za usiku. Sikuelewa nitafute maamuzi yapi kati ya moyo wangu au ubongo. Nisamehe au nilipe kisasi? Nilikuwa katika dimbwi kubwa la mawazo jamani. Nilikuwa mshumaa uliokuwa ukiwaka pembezoni mwa fukwe za bahari. Usiku ulikuwa na misukosuko ya upepo mkali uliokuwa ukivuma. Maji yalihitaji mwanga wangu, lakini upepo ulipinga hilo. Niliishia kumwaga machozi ili kupunguza sumu za maumivu ambazo ziligeuza mateka moyo wangu kwa kutumia bunduki za simanzi. Siku ya pili kulikucha asubuhi, nipo kitandani. Nilitamani kuinuka lakini magoti hayakutaka kabisa, na misuli yote ya miguu yangu ilikuwa hoi bin tabani, inaangamia kwenye jehanamu ya dhaifu. Kumbukumbu zake zilinijia kichwani mwangu, maneno yake matamu yale ya kipindi kile ambapo penzi letu bado lilikuwa changa na bado changa kabisa la motomoto yani. Ilitikisa kichwa changu we. He, asikwambie mtu. Kweli alikuwa ni mwema japo kageuka nyani katika shamba langu na kuniachia mabua. Chui alijificha kichwa chake na ngozi ndani ya kondoo. Kichwa chake alikinamisha chini, ukimuona lazima utamwamini tu. Kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu nilijenga imani ili kuepuka maumivu haya. Ni lazima nikubali dunia inibatize jina lingine la marehemu. Hivi kumbe unaweza kuwa mtu mzima alafu ukakosa hekima eh? Wewe ni mwanaume gani unafosi mapenzi? Huwezi kuwa na mimi bwana. Hebu naomba kwanza usinichoshe. Maneno yake makali yalizidi kutesa moyo wangu na ndiyo maneno yake ya mwisho kuyasikia. Mengine hayapaswi kueleza hapa, ila jua iko siku nitayasema tu. Yaani kweli niliyemwamini leo kageuka kifaa cha kuniumiza na kunifanya niwe na mawazo juu yake. Yaani ni bora yote hayo, lakini hili la kunikana na kuniita mwanaume suruali limeniumiza sana jamani. Limeniumiza sana. Sidhani kama iko siku nitakuja kulisahau hili neno. Yaani kweli ulishindwa kunistiri hata kidogo kwa maneno makali mpaka ukaamua kunikana mbele ya bwana wako. Okay sawa. Yote ni maisha tu. Lakini maneno yako yamekuwa mwiba mkali tena mwenye sumu kali kwenye moyo wangu. Majibu yako ya kejeli na dharau zimeniweka sehemu mbaya ambayo hadi leo najutia mapenzi. Najutia mpaka siku ile niliyokutana na wewe. Najutia mpaka lile eneo nililokutana na wewe siku ile tuliokaa tukiongea. Maisha yangu yalikuwa hatiani. Nilitamani kaburi. Nilitamani kifo kinipumzishe katika haya majanga jamani. Baadaye niliamua kushika simu yangu na kumpigia rafiki yangu Kelvin Anderson Alomba, mmoja kati ya marafiki wangu wa ukweli ambaye huwa tunashauriana mambo mengi tu. In short, huyu ni rafiki yangu, ndugu yangu kabisa yani. Nikamweleza, kaka, mwanamke nilikuwa na ndoto za kutengeneza naye familia ametoa mimba yangu. Amebadilika kwa kila kitu. Amekuwa mkali, amekuwa mbogo, ndani ya pakaliki kaka. Amani ya mapenzi tena sioni. Tabasamu lake lile la dhahabu halipo tena kwake usoni. Na unamuona anadhihirisha makucha yake aliyoficha ndani kwa muda mrefu tu. Na juzi nilivuma text za ex wake wakipanga kukutana akampe nyumba. Achana na hayo kaka. Kuna mengine yananiuma sana Nashindwa hata nianzie wapi kuelezea kaka. Ila acha nikwambie tu ili moyo wangu ufunguke niweze kupumua. Kaka, nimekuta SMS za mwanaume akimsifia kwa show uliofanya kwenye New Africana Lodge kule. Kaka, wamepanga kuniondoa duniani ili wapate muda wa kula bata kwa amani. Wanadai eti mimi ni kizuizi cha mapenzi yao. Na hapa nilipo nipo njia panda, sijui mwisho wangu ni upi. Mapenzi yangu ya dhati kwa huyu binti yamegeuka kuwa mkuki moyoni mwangu. Na huyu dem kashageuka nyoka mkali mwenye sumu. Na kitu chingine ambacho kinaniumiza ni pale ambapo ameniambia ndoto za mapenzi juu yake, amedai niziangamize kwa silaha aina yoyote ile na nizike bila hata kumjulisha lilipo kaburi. Nikaanza kulia. Kwa mwanaume kudondosha chozi ni jambo la ajabu sana, lakini kwenye suala hili acha tu nilie, maana mapenzi yameniendesha sana kaka. You just give up bro, ndio neno ambalo nakumbuka aliniambia. Dah bro, siamini kama huyu dem kwa kukia kote kule leo kakufanyia vitu vya ajabu kiasi hiki. Na makweli wanawake tuishi nao kwa uangalifu sana. Pole kaka, kumpotezea mwanamke wa ndoto zako. Kaa chini, tuliza akili yako. Wanawake wako wengi sana na wazuri zaidi yake. Sijapenda jinsi alivyokufanyia rafiki yangu. I feel the pain you feel. Pia kaka, kwa hali hii naumia kusikia akatoa damu yako. Hii sio poa kabisa. Ila hamna jinsi kaka, you just give up tu, tufanye mambo mengine ya msingi. Nakumbuka ushauri ulioniambia ni mwache aende, kuna maisha mengine yanakuja tofauti. Achana na zama zile za kwamba huwezi kuishi bila yeye. Hiyo ni dhambi, tena dhambi kubwa, hata mbinguni utasamehewa kabisa. Usikate tamaa, kila kitu kinakuja kwa sababu kaka. Tushukuru Mungu haijatokea mapema kabla mjavishana pete na kuweka saini mbele ya padri. Asante kaka. Acha nifanye maamuzi japo ni ngumu sana kusahau, maana kila kitu changu nilikuwa nimewekeza kwake huyu mwanamke. Na kuombea na ina imani kwa hili utalishinda kaka. Kingine makanisa yapo kwa ajili yetu kaka. Hebu nenda kanisani kamwombe Mungu wako. Funga kwa maombi, kila kitu kinawezekana kaka. Pia unaweza kumshirikisha mtumishi wa Mungu akakuongoza katika maombi. Sawa kaka, usijali. Asante. Lakini kingine kumbuka kujiweka busy na mambo yako ya msingi. Toa kabisa hilo wazo kwamba huwezi kuishi bila yeye. Kuna wazuri wengi kaka. Kuna wazuri wengi zaidi yake unajua. Alafu nasikia ulianza kutumia pombe juzi kati ya kulala nyumbani. Ulikesha ba. Ni story kubwa sana kaka. Nilikuwa nimevurugwa barasi, unajua tena mapenzi kaka. Ni kweli nakiri kwa asilimia kubwa nilimpenda sana huyu binti. Japo mwisho sikutegemea kama utakuwa huu. Tafuta pesa wewe. Na mimi nahisi umechukuliwa kisa huna pesa. Mbuzi wewe. Wenzako wenye pesa wamekuja kumchukua mtoto kiulaini. Namna namna mzee. Ila poa tu. Japo sikuwa na pesa lakini nakupaswa kuonekana vile mbele ya bwana wake. Miaka 4 yote tuliokuwa wote, leo eti anasema najipendekeza kwake. Kweli bwana. Nakumbuka kuna dogo mmoja alishawahi kunishauri kuwa niwe makini sana na hao wanawake. Wanawake ni nyoka wenye sumu kali. Ndio hivyo kaka, wacha msingi we give up tu, maisha yaendelee. Sawa kaka, nitafanya hivyo. Okay, I think next week nitakuwa pande hizo. Nitakuja tuongee zaidi kaka. Okay mkuu, karibu sana. Nakumbuka kaka alinifuata hadi nyumbani. Aliponitazama alishindwa kuizuia huzuni yake kwenye uso wake, maana nilikuwa nimekonda sana jamani. Taarifa za kuachwa ilikuwa ni bomu lililoteketeza mwili wangu jamani, vibaya mno. Bomu la nyuki lililotokomeza minofu yote kisha kuniachia mifupa tu iliyoniongoza njia mpaka kanisa la jirani kwangu. Uliniambia Mungu yuko popote pale, imani pekee ndio itaniponya. Tulifika kanisani na kumkuta mtumishi wa Mungu ambaye nilianza kumwelezea kila kitu kilichonisibu. Kwa umakini mkubwa sana alikuwa akitusikiliza mwanzo mwisho. Hebu tusali kwanza. Ndio maneno aliyoniambia baada ya kumaliza kumsimulia mkasa mzima. Baada ya maombi, akaniambia, kijana, unatakiwa umshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unalotaka kulifanya. Kipindi unakutana na huyu binti uliwahi kujiuliza mwenyewe na Mungu wako kama huyo ndio alikuwa chaguo lako sahihi? Wewe mwenyewe uliwahi kujiuliza kwamba umependa sehemu sahihi? Mimi na uhakika hukuwahi kujiuliza kabisa wala kufikiria kama ulipenda sehemu sahihi. Lakini kingine, vijana wengi mmekuwa mkipotea kwa muonekano wa nje tu. Hizi nyama nyama mnazoziona kwa hawa mabinti mnahisi ndio kila kitu eh? Na muangaliage kama binti mliyempenda, je, ana hofu na Mungu ndani yake au mnapenda tu ili mradi moyo wako umempenda eh? Aliendelea na kusema, kutaka kuendelea kuwa mapenzini na mtu ambaye ameonyesha wazi hana tena mapenzi na wewe, na wewe unaamini kuendelea kuwa naye unaweza kumfanya akupende tena kama mwanzo, hapo ni sawa na kuendelea kusurubu moyo wako mwenyewe kwa utumwa wa fikra zako mwenyewe. Yale maneno machache yalitengeneza chemchemu ya faraja ndani ya moyo wangu jamani. Nikavua sanda la unyonge kutumia mikono yangu ilionyesha tumaini la ukweli.
Nikatoa moyo wangu ndani ya jeneza la simanzi, huku nikiwa na uso wenye tabasamu la dhahabu jamani. Zile nyakati ngumu na mapito yaliyofanya nitamani umauti zilitokomezwa na sauti ya upole iliyotoka kwenye kinywa cha mtumishi huyu wa Mungu aliyetunukiwa busara na hekima za kiwango cha Suleiman. Lakini nao najiona mpya, japo kisasi bado kipo ndani yangu. Sina msamaha juu yako nikikumbuka damu yangu uliyoitupa. Hata nikifa leo, kesho kuzimu sitakusamehe kamwe. Hii ni true story from Grayson ambaye ni mtunzi wa simulizi hii. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Ciao.